kioski hapo, alafu anatafuta watu kama 10 ambao amejua kila mwezi anaweza pata 1000 1000 list kutoka kwao, anawaweka hapo. Alafu anatafuta wale wengine wa sadaka kidogo kidogo ambao inajazia, anapiga hesabu ya kwamba kila mwezi awe na kitu kama 20,000. Anaanzia hapo. Akiona biashara inafanya vizuri, anaenda Mombasa, anaenda ananunua nguvu, anarudi na hiyo nguvu, anaanza kuweka watu wanaanguka. Receive, repent. Una repent from what? Una receive what? Si kuambiwa tu receive, receive ama repent, repent. Una repent kwa nini? Una receive nini? Hakuna mahali Mungu aliruhusu mwanamke avae venye anataka, ati Mungu anataka roho yake. Kama anasema Mungu anataka roho, hebu sikia hapa Biblia inasema nini?
Timotheo wa kwanza 2:9.
Soma.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri
pamoja na adabu nzuri na moyo wa nini?
na moyo wa kiasi. Kiasi,
Moyo wa kiasi. Kila kitu ambacho unafanya we mwanamke, kuwa na kiasi. Endelea.
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, suka nywele,
Si kwa kufanya nini? Rudia, si kwa wacha kusuka nywele yako.
wala kwa dhahabu na lulu.
Ngoja, wacha kukimbia. Wacha kukimbia. Mbona unakimbia? Nafasi iko, Mungu ameweka nafasi nzuri, wacha kukimbia. Anasema wala si kufanya nini? Si kwa kusuka nywele wala kujipamba na nini? Dhahabu na lulu. Dhahabu na lulu wanawake wamewaweka, zingine necklace. Na Biblia inakataa. Hata Yakobo wakati aliitwa aende mbele ya Mwenyezi Mungu, alimwambia watu wake waondoe miungu migeni walikuwa na, waliondoa vitu kama pete za mikono, pete za masikio na pete za shingo, zote zilitolewa. Hizo ambao leo wanawake wanaweka ati ndio aonekane amerembeka, hizo ni miungu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mke wako kama anavaa hivyo, saidia mke wako. Wanaume pia wanafanya wanawake wanakuwa hivyo. Wewe ni mwanaume wenye wanavaa vibaya vibaya ndio unaangalia mke wako akivaa vizuri unaboeka na yeye. Sasa mke pia anaona wacha basi nirembeshe ndio huyu mtu wangu anione kila wakati. Turidhike na ile ambacho Mungu alitupatia, kile ambacho tulipewa turidhike nayo. Kama ulipewa mwanamke, kama unaona kuna mahali haitoshi ama haikui vizuri ama haiko sawa kwake, wewe kama mwanaume tengeneza mke wako kazi yenye unataka. Wacha kuenda kuangalia ya wenyewe, kwani huyo ndiye amepewa uwezo wa kutengeneza, wewe hukupewa. Tengeneza yako akae venye unataka. Mwanamke si kwa kusuka nywele, hiyo nywele yako ni urembo wako mbele ya mume wako, haifai usuke. Unasukaje na hiyo ni urembo wako? So ukisuka urembo wako umeficha hiyo urembo wako, huyu mume wako anaona nini? Achilia hiyo nywele mbele yake. Wakati mmeshapika, mmekula, watoto wamelala, sasa mmebaki wawili, mnapiga story maisha yenu venye nyumba yenu mnataka iendelee. Sasa unakaa free na mume wako, unakaa free style na mume wako. Sasa venye ulivaa suit ukitembea mchana, unavaa suit hadi wakati unaenda kulala. Watoto wakishalala, vaa freestyle kwa mume wako. Yeye ndiye anafaa akuone venye unakaa na aone urembo wako venye Mungu wako alikutengeneza. Nawe mume, chunga ndoa yako.
Usiruhusu tamaa yako iwake zaidi ya yule ambaye uko naye. So ibada za uongo kama haya hazifundishwi. Wanawake, ukiangalia katika hizi ibada za uongo, ukiangalia hizi makanisa za Jumapili, hata hao wa Sabato, wanawake wamesuka nywele hadi huku, wanaenda nayo hadi kwa pulpit, wanaimba nayo, wanasoma nayo, ati wameshuka. Alafu mnasema ati Yesu akirudi, hao watu wake ambao wanaendanga kanisa wataenda mbinguni. Mbinguni gani? Ndio sababu Yesu alisema wengi watakuja, Bwana Bwana, tulikuwa tunafanya hii na hii kwa jina lako, lakini atawaambia nini? Ondokeni, siwajui. Ni jukumu letu sisi kama binadamu tutafute njia ya Mungu, si ati Mungu ndiye akuje atuonyeshe njia. Tutafute njia ya Mungu, kwa sababu kujua Mungu utakuja ujue njia yake na utaenenda katika njia yake, na hiyo ndio inaleta uzima wa milele. Hebu nipatie Yohana 17:3. Hiyo ndio uzima wa milele. Uzima wa milele si ati receive. Unaambiwa receive container kutoka China, na hata mboga hujui hata kuuza, hata hujawahi jaribu. Ombi naye unaombewa receive container kutoka China. Kwani nani alikuwekea container huko China? Wewe unafanya tu kazi ya kureceive. Fanya kazi na mkono wako, Mungu abariki kazi ya mkono wako, uendelee mbele. Uache kukaa ni ati unakaa tu unangoja receive. Makanisa kama hizo ndio imefanya watu wakatae kufuata njia ya Mungu. Watu wanakaa wanangoja kureceive. Wakati anakwambia receive, yeye naye akitaka gari wanasema tumchangie pastor, tumchangie bishop, tumchangie nabii. Yake anachangiwa, lakini wewe unaambiwa yako, unaambiwa receive. Si hata yeye pia receive. Mbona mnamchangia? Si hata yeye pia receive. Lakini wameweka hiyo ili kudanganya wewe, ili kuweka wewe akili yako iwe na giza, ili usione mwangaza, ndio mfuko yake iendelee kukua, anone vizuri na awe na bodyguard na wakule vizuri, aendeshe magari. Au wanaendeshwa na tamaa, au si manabii wa Mungu, au ni waganga walikuanga kwa msituni. Waganga walipokuwa msituni, waganga walijanjaruka, wakaona msituni haileti pesa, si ndio? Wamekuja ndani ya hizo makanisa, wamekuja wakavaa suti, wanavaa suti. Mganga, ulipoenda kwa mganga anakwambia, niambia shida yako, nami naye nikutibu. Ukienda katika hizo makanisa pia wanasema eleza shida yako na upate miujiza. Wanahubiri miujiza na wanahubiri mali ya dunia, lakini mali ya mbinguni wameachana nayo. Wakati wameachana mali ya mbinguni, wewe unakaa hapa duniani. Wakati wanakuweka wewe ukae tu hapa duniani, unakuwa wa nani? Yesu alisema, enyi ambaye Mungu wa dunia hii. Kwanza nisomee andiko.
Yohana 17:3. Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Umepata ukijua wangapi unapata uzima wa milele? Ukijua wawili, ukijua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na huyu Mungu wa pekee wa kweli, unapata nini? Uzima wa milele. Sasa angalia, kama Biblia inasema hiyo ndio inaleta uzima wa milele, na yule ambaye anakufundisha huyu Mungu mmoja ndiye Baba, Mwana na Roho. Huyu mtu na Biblia, nani anasema kweli? Na kama Biblia inasema hii ndio uzima wa milele, yule naye anakufundisha kinyume, anakupatia nini? Kifo cha milele. Huko wanawapatia kifo cha milele.
Uzima wa milele wameacha huku ndani ya Biblia. Ndio sababu naambia ondokeni hapo, ondokeni katika ibada ya Jumapili, ondokeni katika makanisa ambao kuna kuimba watu wakiruka, kuna kuimba na ibada ya kelele, watu ondoke. Tumeona hiyo ni ibada ya nini? Ya shetani. Tuondoke huko. Ibada ya sanamu kwenu, I hope hatuna walejo hapa. For example, ukiangalia walejo wameweka msalaba moja kubwa, unaenda unapigia msalaba magoti, unampigia msalaba magoti yako. Hiyo msalaba imetengenezwa na binadamu kama wewe, tena imetengenezwa na mbao, ameitungatunga, ni kitu chenye haisikii chochote, hana uwezo yoyote. Hiyo kitu haina uwezo. Alafu wewe unaenda unaipigia nini? Magoti. Alafu shetani anafanya mambo yake, unaona kana kwamba umepona. Hata shetani pia anaweza fanya miujiza. Wakorintho wa pili 14:11. Oh, 11:14. Hata shetani pia ako na uwezo wa kufanya miujiza. So usidhani miujiza yote ni ya Mungu. Hata shetani anafanya miujiza, na watumishi wake pia wanafanya miujiza. So msidhani hizo miujiza mnapokea huko penye mnarukaruka zimetoka kwa Mungu. Tumeona ibada ya Mungu, watu wanakaa kimya mbele ya Mwenyezi Mungu. Ibada ya shetani, watu watarukaruka kama chura, watu watapiga kelele kama chura. So wewe chagua, ukuwe kwa ibada ya shetani ama ukuwe kwa ibada ya Mungu. Ukweli ndio hiyo. Mbona sababu gani tudanganye? Hatuko hapa kudanganya, lakini tuko hapa kuleta ukweli yote yenye iko bila kuogopa mtu yeyote. Soma hiyo tuingie ya 6.
Wakorintho wa pili 11:14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe na mfano wa malaika wa nuru.
Anajigeuza awe na mfano wa nini? Wa malaika wa nuru. So kumaanisha kama malaika wa nuru anaweza fanya miujiza, hata shetani pia anafanya nini? Miujiza. Kama malaika wa nuru anaweza ita moto kutoka mbinguni, kumaanisha hata shetani pia atafanya nini? Ataita moto kutoka mbinguni. Na ndio sababu unaona mambo yenye yanatendeka duniani leo ni maovu zaidi, kwa sababu tulikuja tukainua shetani kuliko kuinua Mungu. Kwa mambo ambazo tunafanya kwa ibada zetu, tumeinua shetani kuliko kuinua Mungu. Ya 6, ibada ya masaa mawili. Ibada ya masaa mawili. Unapimia Mungu saa, unamwambia Mungu, we Mungu ambaye unataka kuchukua yote, hata yenye si yako, we chukua hizo mbili, nibaki na hizi. Hiyo si ibada ya Mungu. Sabato la Mungu inaanza jua likitua hadi jua lifanye nini? Litue. Yaani jioni hadi jioni. Hiyo ndio sabato ya Mungu. Na ibada ya Mungu, Yesu alikuwa anaingia sinagogi asubuhi saa 12 na mapema, na alikuwa anakaa akifundisha hadi jua litue.
Sasa wakati alikuwa anafundisha mchana yote, lakini leo sisi tunaenda kwa ibada ya masaa mawili, tunampimia saa, alafu tunajiita watu wa Mungu, tunasema tunaingia mbinguni. Mbinguni gani? Hakuna ibada ya Mungu ambayo inakuwa na masaa mawili, hakuna. Kuna venye Mungu anafanya kazi katika hizo saa zote, hizo saa 12, hizo saa 12. Sasa ukienda masaa mawili utajuaje yale ambayo Mungu anafanya katika ibada yake akitumia malaika wake? Ni ngapi umepokea na ngapi haujapokea? Tukae katika njia ya Mungu, tukae katika maandiko na tuelewe. Hadi hapo kuna mwenye ako na swali? Tumesema hakuna ibada ya Sunday. Ibada ya Sunday ni ibada ya shetani, si ya Mungu. Na hiyo Biblia inathibitisha. Mwenye ako na swali, nafasi ni yako. Tumeona, yes. Yes. Mungu alipatia kila mtu talenti yake. Naam. Ati hujui kuimba nini? Kuimba. Kuchekesha chekesha watu. Kuna aya imenipoteza. Mungu hataki hata hiyo kuchekesha watu. Jua yeye si Mungu wa kuchekesha chekesha watu. Inakuwa ngapi? Ya, Mungu hataki ati wewe kazi yako ni kuchekesha chekesha watu. Mungu hataki hiyo. Wewe uliona mahali penye Yesu alichekesha watu? Nani alisikia mahali penye Yesu alichekesha watu? Kwa swali lingine. Haya. Matthew chapter 5 verse 27 to haya, soma hiyo 20, Matthew 5 27 to 30.
Mmesikia kwamba mmenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Twende. Jicho lake la kuume likikukosesha, samahani, ling'oe, utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kuingia, samahani, yanafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako hapo. Asante.
Yes. Nitafute pale Ayubu anafanya agano na macho yake. Anafanya agano na macho yake. Hiyo maana yake ni hii. Maana yake ni kila ambacho kinakuletea dhambi, achana nacho. Ndio maana yake. Si ati sasa unakuja unang'oa hii jicho moja. So hiyo inajieleza. Ndio Ayubu anasema nafanya agano na nini? Na macho yangu isitamane nini? Mwanamke. So ni macho. So unafanya agano na macho. Yaani unajaribu kuzuia macho. Unajaribu kung'oa. Yaani kumzuia ni kama kung'oa. Yeah.
Kama umejua kuenda kwa video ndio inafanyanga unaonanga na mambo yenye inakuletea dhambi. So unaanza kukata mguu yako ya kuenda kwa video. Kwa njia gani? Unakataa kuenda kwa video, unaenda kwa kitu ingine yenye ina take that time, ina consume that time yenye ulikuwa unaenda kuconsume kwa nini? Kwa video. Kama umezoea kuwatch movie zingine ambayo inakuletea dhana zingine ama feelings zingine mbaya, sasa unafanya nini? Unaachana na hiyo, unaanza kuingia kwa jambo ingine yenye inakuletea maana katika maisha yako. So ilikuwa ni kuachana nayo, si ati unang'oa. Si ni the same pia na ile mtu akislap huku unampatia hii side ingine. So wewe leo nikuweke hapa, nitengeneze mkono venye ni kubwa kubwa, nitengeneze nikuwekelee moja, alafu nipatie hiyo side nyingine tena niwekelee ngapi? Moja. Utakubali? Huwezi kubali. Na kama wewe ona uko na roho ya Mungu ndani yako, utapenda vita ama utaacha Mungu ndiye afanye kazi? Hautapigana. Utafanyaje? Nitaacha tu. Hiyo kuacha tu ndiyo maana yake kupeana huku, yaani umeacha tu, ndio maana yake kupeana. Si ati wewe usimame upewe pa tena ulete huku pa, hapana, si hivyo. Hiyo kuacha tu ndio maana yake kupeana side nyingine, side nyingine. Sawa?
Hapo kwa harusi vile mnasemaga Mungu ni
Aha.
na kwa mnasemaga ni maringi hizi za mkono.
Hizo pete za mkono, pete za masikio.
Sasa harusi yenyewe agano la Mungu sana
Aha.
gani? Sasa tukienda kwa maharusi zote huko anavalishaga nini?
Kwa maharusi zote wanavalisha ring, lakini Biblia imesema wavalishe.
Sasa ndio nauliza sasa,
Oh, hiyo sasa wanafanya kidunia. Hakuna mahali penye Mungu amesema watu wavalishwe ring katika harusi. Unanipata? Biblia inasema hizo rings ni miungu migeni.
na nini kuna kushikanisha watu?
Kushikanisha watu, kushikanisha watu. Mungu alisema msichana ataacha wazazi wake, kijana ataacha nini? Wazazi wake. Watatengeneza nini?
Mwili moja moja.
Mwili. Seti wanashikanishwa na kitu. Mungu ndiye anawashikanisha. So wakati umeweka ring, ati ya kwamba ring ndio inawashikanisha, kumaanisha mmeondoa Mungu ambaye anafaa washikanisha hao wawili, mmeweka ring. Ndio sababu unaona wakati huyu anataka kuenda kufanya mambo yake ya ukahaba, anachukua hiyo ring, anaweka chini, anaenda kufanya hiyo mambo ya ukahaba. Lakini akirudi akishatoka katika hiyo ukahaba yake, anavaa ile ring, anavaa ile ring. So huyo ndiye amekuwa kama Mungu wake, ya kwamba huyu ndiye anamlinda huyu, akienda na ataona chenye anafaa anafanya, anatoa anaweka chini. So tunatoa dhana zetu kwa Mungu, tunaweka kwa ring. Ndoa, nani anaunganisha ndoa? Ni Mungu ndiye anaunganisha ndoa, si binadamu na si ring. Ring haiunganishi ndoa.
Sasa hivi hapa nimepata msee hapa na
Ukipatana, wacha kusema mtu, sema mwanamke.
sasa hivyo ndio tumepatana sasa.
Ukipatana mwanamke unaileta mbele, mnaombewa pamoja. Na kwanza unapata mtu. Ya pili, angalia tabia ya huyu mtu na usome na uelewe na ujue kama ni mtu ambaye mnaweza ishi nao pamoja katika ndoa. Ndiyo ndoa zenye zina bounce na zinarudi zisikue. Leo ziko mingi juu ya vijana wanaenda, anaokota, ameingia ndoa. Wakati wameshaingia huko, anakuja anaona tabia ya huyu mtu, anaona ai, kumbe nilichukua shetani. Wakati ameona anasema pau, wachikai, ametupa,
Amerudi tena.
chukua, soma yeye vizuri. Ukisoma vizuri, umeona chochote ambacho inatakikana katika njia ya Kristo ama njia ya Kristo iko in place. Chukua huyo msichana, jua wazazi wake. Ukishajua wazazi wake, huyu msichana jua wazazi wako. Ukisaa wapeleka, mmejuana, huyu msichana jua kanisa na pastor wako,